Mwanaume mmoja aitwaye Daniel Mbwambo, mkazi wa Mapambazuko, mtaa wa Bondeni Kati, kata ya Terati, jijini Arusha, anatuhumiwa kumuua mkewe aitwaye Upendo Elibariki anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 50, tukio ambalo limeelezwa kutokea majira ya saa 5 usiku Agasti 7, 2025 kulingana na majirani wa eneo hilo, huku chanzo cha mauaji hayo kikiwa bado hakijajulikana.
Nikatoka nje, ile nafungua mlango wangu, akarudi ndani akafunga mlango wake. Mimi nilivyofika hapa nikaita, akaitika, kamsalimia akaitika. Nikamwambia baba unaendeleaje? Akaniambia ni mbaya. Nikamwambia ni mbaya nini? Kuangalia mlangoni nikaona damu. Nikashindwa kuvumilia, nikakimbia nikipiga kelele. Karudi kwangu nikamwambia mume wangu babu ameua. Kitu kilichomsababisha akamua mke wake, sisi kama majirani hatujui, ila mama marehemu alikuwa anatuambia baba ni mgonjwa. Baba kuna saa anasema kuna watu wanamfuatilia, kwa hiyo anakaa anatembea na panga, na ikifika saa 12 anafunga mlango. Saa 12 jioni anafunga mlango, wanaingia yeye na mke wake ndani, wanajifungia. Anasema nje kuna watu wanamfuatilia.
Nitieni polisi ndo nifungue. Sasa Yesu tukarudi nyuma. Rudi nyuma, mara yule bibi akasogea hapo. Yule mzee akafungua dirisha akamwambia, "Mama, mama, naomba ulete kitenge uje umfunike mama Esther. Nimeshamuua yuko hapo chini." Sisi saa hiyo hatukusogea. Baada ya hapo hata kuokoa watu hakusogea. Muda sio muda, wanaume wakafanya mchakato wa kutafuta mwenyekiti, balozi na majirani. Na kijana wake kama hivyo akapigiwa simu. Kweli kijana alionyesha ushirikiano akaja. Alivyokuja akapiga simu polisi kijana.
The Bantu, The Bantu.